Kidia maana yake ni ninyi watoto, maana ya Kidia ni safi, na center ni Kiingereza, na kwa Kiswahili ni center, Kiswahili ni katikati, ni kitovu. Ehe, ndio maana ya Kidia. Na maana yake nyingine amesema mchungaji Kawa pale, mchungaji Mari amesema ni kimaeni. Chimbuko, chimbuko. Nimeona dalili zote za kulitendea haki jina la usharika huu na jina la mahali hapa. Kwa ajili hiyo nasema hongereni sana na asanteni sana. Kidia sio tu kwamba ni eneo ambalo kama tulivyosikia Injili ilifika kwa mara ya kwanza katika eneo la Moshi, lakini Kidia ni mahali ambapo kumetokea sasa chemchemi za watu ambao kwa kuipokea Injili, kwa kupokea elimu nzuri, wamesambaa huku na huko na wamekuwa mwanga na wamekuwa pia chachu ya kumtangaza Kristo na chachu ya maendeleo kwa njia nyingi. Pamoja na kuwa senta ya mahali ambapo Injili ilianzia hapa katika eneo hili, Kidia kwa miaka iliyofuata imeweza, kwa wale ambao tulifuatilia historia ya Kidia, na sijajua ni kwa nini, nilimsikia mheshimiwa msaidizi wa askofu akizungumza hapo akasema kwa umoja na upendo. Labda kuna wakati ulishuka kidogo. Kwa haya ninayoyaona leo na tunayoyashuhudia hapa leo, naweza kutokana na historia yake na heshima yake, Kidia tunaweza kusema ni sawasawa na tembo mkubwa katika jimbo hili na katika dayosisi yetu. Ilifika mahali huyu tembo akapatwa na usingizi kidogo, akaelala usingizi. Sasa hivi tunaweza kusema kwa haya niliyoyaona leo, tembo huyu Kidia ameamka. Okichagaluwe lumeamba njofu iwe lei lalu yaki yakure. Njofu yakure. Maana yake tembo amefanya nini vijana? Ameamka. Ameamka. Simaanishi kwamba Kidia ililala usingizi wa fofofo, hapana. Huyu alikuwa kwenye usingizi, lakini unajua tembo akilala, akigeuza mara moja hivi utasikia tu. Akijigusa gusa utasikia. Kwa hiyo tunaweza kusema alikuwa amelala usingizi wake, lakini sio kwamba alikuwa amekufa, alikuwa anajigusagusa. Onduma ike kupaya paya. Ulaka, lakini ulalu nyaki nyakure. Nawapongeza kwa hilo. Nasema hivyo ndugu zangu kwa sababu sikuamini macho yangu nilipofika mahali hapa. Nakumbuka vizuri sana nilipofika, mlipoomba kibali kwa dayosisi kubomoa sasa lile kanisa, jengo la ibada lililokuwepo, nikafika pale Tukapiga nyundo jengo hili kwa sababu sasa lilikuwa lilijengewa katikati. Leo tangu wakati ule sijafika tena hapa. Sasa kuja kuangalia nikakuta vitu ambavyo vimesimamishwa hapa. Hakika nimeshangaa na ninamshukuru Mungu na nawapa watu wa Kidia hongereni sana kwa kazi hii. Sasa kwa hiki kinachoendelea hapa, jengo hili likikamilika, na sina mashaka mnaenda kukamilisha kwa mipango, kwa namna mchungaji alivyoelezea, sina mashaka hakika hapa sasa jina la Kidia litabeba ile heshima yake. Takuwa hili jengo linaenda kuwa moja ya majengo mazuri yanayompa Mungu tukufu, makubwa yanayompa Mungu tukufu, sio katika jimbo hili tu, bali katika dayosisi yetu yote. Na mkuu wa jimbo, jengo hili likikamilika, hakutakuwa na mashaka. Ukiulizwa senta ya jimbo lako iko wapi, sema ni Kidia. Mpaka sasa tulikuwa tunatafuta hivi senta hapo panapoitwa senta hivi kuna nini? Sasa wakidia wako ya tirima lukulora lalo. Wapendwa, hakika kazi mnayoifanya ni kazi njema.